Lako mbele Yesu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na lolote Yesu. Ninaomba wakumbuke Yesu, vipaji vyao vimeanza, bado wako watoto wachanga. Baba, wape nguvu, waondolee na majaribu ya dunia Yesu, maana hakuna mwingine kama wewe. Asante Yesu, tumekuabudu. Mbinguni kuna wenye uhai wanaoimbia Mungu. Hey! Mbinguni kuna wenye uhai wanaokuimbia wewe Yesu. Hey! Mbinguni kuna wenye uhai wanaoimbia Mungu. Mbinguni kuna wenye uhai wanaomwimbia Mungu. Mbinguni kuna wazee 24 wanaozunguka kwenye kiti chako cha enzi wakisema, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana Yesu, upokee utukufu. Ee Yesu, pokea utukufu Yesu. Wazee 24 wakizunguruka kiti chako cha enzi. Asante Yesu. Asante Yesu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yesu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, sina mwingine bali ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe Ee Yesu, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Asante Yesu, nguvu zako Bwana zitujali. Sisi ni hekalu lako Yesu, unatambua kama sisi ni hekalu lako Yesu. Ulisema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wake wa 16 ukasema, je, mwanadamu haujui kama wewe ni hekalu la Mungu? Asante Yesu, tunatambua sisi ni hekalu la Mungu. Haleluya Yesu. Wewe ni Baba Yesu. Baba oh. Baba oh. Oh, imba Baba, Baba, Baba oh. Wewe ni Baba wangu Yesu. Hey, Baba, Mungu akubariki sana. Nipe dakika moja tu, nisaidie dakika moja tu niongee na wewe dakika moja. Nataka nisome kitabu hapa, kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Paulo. Paulo amesema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wake wa 16, wa 16, maandiko yanasema, yanakuuliza kana kwamba, maandiko yanasema, je, haujui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na Roho ya Mungu amekaa ndani yenu? Hiyo ni swali ambao anauliza hapa huyu Paulo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wake wa 16. Acha ninene na wewe kupitia verse hii. Je, wewe haujui kama wewe ni hekalu la Mwenyezi Mungu? Nimesema ndugu yangu kwa sababu nataka ujitambue, ujitambue kana kwamba wewe ni hekalu la Mungu. Mungu anasema wewe ni hekalu lako, ni hekalu lake. Mungu hataki mambo yoyote ambayo unaweza ukapitie. Neno la sasa hivi nataka ujue ni kwamba mateso, mahuzuniko, mabaya unayopitia, machovu unayopitia, mambo yasiyostahili yanayopitia yako mikononi mwako. Mambo ambayo unayopitia ndugu yangu, ujue kana kwamba wewe ndio unayo maamuzi. Maamuzi yanatoka kwako. Tafadhali usikilize yale ambayo mimi ninakwenda kuyaongea asubuhi ya leo. Maamuzi ya maisha yako, maamuzi yote ambayo unayopitia wewe unayo mikononi mwako. Tazama mwanadamu, Mungu eko wazi, anasema watu wake wanasumbuka kwa sababu ya kukosa maarifa. Tazama, kuna wale ambao wanakwenda kutenda yasiyostahili, kuna wale ambao wanatenda yasiyostahili na wameonywa na watumishi wa Mungu, wameonywa na watumishi wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza hiyo 3, ukisoma hiyo 3:14 na mstari wake wa 16, utakwenda kuona vile ambavyo maandiko yanakwenda kuambia kuhusu kuwa mikononi mwako maamuzi yako. Tazama, kuna wengi, walio wengi sana wanalitambua hilo, lakini wanafanya kusudi. Ni kwa mfano wale ambao wanakwenda kukunywa vinywaji ambavyo visiostahili kama sigareti na vingine. Utakuja ukuta watu wa hiyo kampuni wako wazi, wanasema kana kwamba ukinywa sigareti utapata kifafa, ukinywa sigareti utapata magonjwa kifua kikuu, ukinywa sigareti utapata hiki. Wako wazi na kwenye vikaratasi hivyo wanaandika, lakini wewe unachukua hiyo kinywaji unaweka mdomoni, na imesemekana kana kwamba itakuletea madhara. Je, utajua? Swali yangu ni kwamba mwenye eko na decision hiyo ni nani kama sio wewe? Umefanya vitu vya kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huruma ni kwako, Bwana Yesu akuhurumie. Ninasema ndugu yangu, nataka utambue kuanzia leo, niongee na wewe asubuhi ya leo kana kwamba maamuzi uko nayo mikononi mwako. Tazama, kuna madhara ya kila aina ambayo wewe umekwenda kujikamatia ndani ya mikono yako. Unahangaika, unajihangaika, unajihangaisha peke yako. Tazama, kuna vilevi vya aina nyingi sana ambayo wewe unaweza ukaache na ukaongokewe na maisha yako. Imesemekana katika kitabu cha Wagalatia, inasema kwamba usikunwe pombe, usilewe.
Tazama, walio wengi wanajiingiza katika madawa ya kulevya, wengine wanakunywa visivyostahili. Tazama, na tunajua asilia ya vilevi hivyo ni aibu. Aibu inakupata hapa na pale, aibu inakupata. Utanisamehe kuongea na wewe hivi, kwa sababu najua kama bado Roho Mtakatifu hajaingia ndani mwako, akuingie leo na ikukasirikishe kabisa. Maneno haya ambayo inatoka midomoni mwangu, naongozwa na Roho wa Mungu nikwambie, na ninaomba ikukasirikishe, kwa sababu ukasirike na ugeuke. Utakuja kuona madhara yote inatambulika. Wewe unatambua kana kwamba ukinywa vilevi hivyo, ukinywa vinywaji vya ulevi, mambo ya ulevi hayo, utakwenda kwenda vibaya sana. Kuna wale wanatumia hiyo vilevi, hivyo vinywaji, na wakishatumia hivyo vinywaji wanaanguka mabarabarani, wanavua manguo mbele za watoto zao, mbele ya watoto wao wanavua manguo. Huruma ni kwako. Unakojoa mbele ya watoto wako, unakojoa mbele ya mtoto wako, unatoa nguo yako, umebaki utupu mbele ya watoto kwa sababu ya vinywaji. Nataka leo utazame, usione fahari juu ya kinywaji ambao kinakwenda kukuchanganya akili yako, kinywaji ambayo ni ulevi. Biblia imekataa ulevi, inakataa mambo yote ambayo isiyompendeza Mungu, na ndiyo maana nimeongea hapa leo kama spika ya Mungu, kama Roho Mtakatifu amenena nasi, kana kwamba maamuzi ya taabu, maamuzi ya raha, maamuzi ya usumbufu, maamuzi ya vyote ambayo unavyopitia wewe uko nayo mikononi mwako. Kwa hiyo nitakwenda kusimama na wewe niseme kana kwamba uache tangu leo, ndugu yangu, uache, uache isikuletee madhara. Sina muda mwingi sana, lakini ukitaka kusikia mwingi, ukitaka kusikia mengi kutoka kwangu ama kutoka kwa Roho Mtakatifu anayenitembelea, sina budi kukualika kwenye kanisa la Mlima wa Suluhisho hapa Louisville, Kentucky. Anwani ni 4012 Taylor Boulevard. Karibia mahali hapa, tuombe na wewe, tuzungumuze, nikueleweshe kwa urefu namna gani unakwenda kukamata decision ya mahangaiko mikononi mwako. Unahangaisha familia yako, aibu inakupata ya hapa na pale. Mungu amesema kana kwamba decision ya maisha yako kuwa legelege unayo mikononi mwako. Tafadhali hacha na kuomba uache ili uongokewe, na kuomba uache ili uongokewe. Mupe Yesu maisha yako, uone hata katika familia yako watu watakuheshimu. Mwogope Mungu, acha kufuatana na mambo yanaandikiwa kule, yanaandikwa. Kampani zinatoa masigareti, kila sigareti, wewe mnwa sigareti, kila sigareti inaandikwa hata na adhara yake, madhara inaandikwa, lakini unayafata. Nimesema haya sio kutoka kwangu, lakini Roho wa Mungu amesema niongee na wewe nikwambie haya, na ikiwa umenisikia kwa ukweli, ninaamini Mungu aliye juu utakwenda kumwomba akupitue katika wale watapituliwa kwa kuongoka. Kwa hiyo wewe upate kubadilika, ndugu yangu. Nitakwenda kuomba na wewe, nitakwenda kuomba na wewe kwa sababu mabadiliko ikusikie, mabadiliko ikupate. Nitakwenda kuomba, nitakwenda kuomba na wewe.
Shindwa na lolote Bwana. Umenipa meseji yako asubuhi ya leo, nimefikisha kwa wanawe, nimefikisha kwa wanawe Yesu. Baba, nimedeliver meseji, lakini naomba yeyote ambaye atakayesikia meseji hii, wewe upate kumgeuza Yesu. Ninaamini kana kwamba wewe ni Mungu wa Israeli, unageuza walio wako Bwana. Baba, tazama ndugu yangu huyu ambaye naongea na yeye, akiamua kugeuka atatimiza maandiko yako, kwa sababu umesema aminie Yesu, aminie Bwana, hapo hapo ameokolewa. Baba, ninaomba kwa ndugu yangu huyu, ikiwa atafanya maamuzi ya kuamua kuokoka Bwana. Baba, furaha na shangwe na vigelegele ni kwako Yesu. Baba, ninakwenda kufunika na damu yako. Baba, nimekwenda kufunika na damu yako. Asante Yesu, ni katika jina lako.
Na kivuli chako faraja tosha rohoni mwangu.
Mwanga wako,
Mwanga wako na kivuli chako faraja tosha rohoni mwangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu, neno lako ni taa ya miguu yangu, waongoza nyayo zangu kwa njia ya utakatifu,